Ila ndani moyoni ni mwenzenu naumia, ndani vyombo vyote chafu, nguo sijafua bado, nyumba sijapiga deki, ona inavyonuka. Kula na kula kwa tabu, sababu napika mwenyewe, chakula chenyewe hakiivi. Sa maisha gani? Nasaka msaidizi aliyeniumbia Mungu Baba, kama yupo aje saizi, nimechoka.
Eh, kuwa bachelor, eh, kuwa bachelor, eh,
Kuwa bachelor, kuwa bachelor, kuwa bachelor, nimechoka.
eh, eh. Hey, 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 hey.
Kuwa single lady.
No, I'm not single. I'm not single.
Ushachukuliwa.
Eh, hapana. I'm just not single. Karibu sana, karibu sana Prince Kenya.
Asante, asante, asante. Hey, mambo vipi?
Hey, hey, hey. Hebu kwanza tuambie jina lako kamili la ID.
Na ID baadaye naitwa Duncan Kenyan.
Eh. Eh?
Ni Duncan Kenyan.
So wewe aya una kabila Kenya?
Sina kabila but hiyo Kenya ni ya babu yangu, so huwa tuna name according to ancestors.
Oh.
So
Okay. Naona style yako ya muziki inaenda kiubongo bongo hivi.
ni bongo nafanya.
Yeah, sasa ni nani alikuinspire hivi saa? Yaani msanii mgani alikuinspire uanze kuimba kibongo music?
Oh, saidi ya bongo, mi napenda bongo wengi sana.
Eh.
Kina Alikiba, kina Matonya, akina Zedanto.
Mhm. Mhm.
Hao wasanii wote wanafanya.
Mm. Oh, unaongelea wale wasanii wako old school.
Ah, na mimi si mimi ni old school bado.
Ah, iwezi kuwa umenishinda miaka, wacha bana, wacha bana, wacha bana. Hey, hey.
Ah, mimi ni old school.
Usilete compare hapa. Eh, karibu sana Lioness Say So. Tuambie, who are you?
Oh, Prince Kenya ni msanii na tena ni businessman, nafanya biashara.
Mhm. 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 Okay, biashara gani?
So kwa sasa hivi mi ni distributor.
Mhm.
Tuna distribute hizi account za tokens.
Mhm.
Tunafungua agency ya Kenya Power za tokens.
Mm.
So sijui kama ushaipita kwa duka ukapata Kenya Power token available.
Mm.
So sisi hu distribute hizo account hizo ni hizo tokens.
Wewe ni Kenya Power. Wewe ni mtiaji. Oh!
Ah, sio tiaji, ni kazi tu, kazi.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa.
Nikijua kazi.
Umekaa kwa mziki miaka ngapi? Ama kwa muda mgani?
Kwa muziki, babangu ni msanii.
Mm.
So ni ile anakuimbia anakufanyia nini umeona.
Mm.
So yeye ndio amenikuza kuza kutoka mtoto nimekuwa nikifanya muziki but sikuwa na record ile ya serious, ile tu ya ngoma ngoma ya kujibamba bamba umeona.
Mm. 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 Mhm.
So sasa ndio nimeanza kurekodi ngoma serious this year.
Mhm. Naona uko Royal Babe. Eh? Eh, uko Royal, inaitwa
Tuko Royal Music Entertainment.
Royal Music Entertainment. Ah, okay. I know a few friends of mine, Shabi, The Prince ako huko, LJ Masai ako huko.
Akina K6 wako Royal Music Entertainment.
Hey, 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 I'm a superstar, I'm a superstar. Umefanya kazi na any of them people, any of them wenye wako huko? Royal eh.
Kama seme kesho kuna song nilikuwa nimefanya Mpita Njia, then tunaifanyia remix ya Mpita Njia.
Mm. Mm.
So kuna msanii anaitwa Sadi ndo tutaifanya kesho sasa hiyo remix ya Mpita Njia.
Mm. Mhm. Yeah. Hiyo ni poa, hiyo ni poa. Unaproduciwa na K6?
Bachelor ni ya K6. K6 ndo ametoa Bachelor, but sasa yuko kwa studio, kuna producer mwingine kwa studio.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Hiyo ni poa, ni poa. Ni nini haswa inakufurahishanga ama inakukasirisha kuhusu Kenyan industry?
Okay, Kenyan industry ni ile tu wasee hawapendani, umeshika.
Mm. Yeah, hakuna umoja.
Hakuna umoja. Ni ile nikitoa album yangu ni yangu, niipush kivyangu, umeona?
Yeah. Yeah.
Niko na song yangu niipush kivyangu, but msanii mwingine asiwezi sema, "Hey, Prince Kenya ametoa ngoma poa, acha nimsaidie kuipush."
Yeah. Mm. Mm.
Hapana, ni ile wewe ni wewe, wewe ni wewe yani.
Mm. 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 Kila mtu yani every man for himself.
Every man for himself, akule kivyake yani.
Hey, okay. Sasa nikuulize, ni wewe unajiandikianga mziki ama uko na mtu anakuandikia, unaandikiananga? Kwa sababu nimeona venye unaiandika yako iko na it's got a lot of deep meaning into it. Yaani naweza sema wewe ni songwriter mnoma kama ni wewe unajiandikia ngoma.
So kwa ngoma, actually mi huwa siandikangi ngoma chini, na develop kwa akili.
Mm. Mm. Mm.
So niko na ngoma mingi sana nimejidevelop. So na develop kwa akili ngoma, then nitarecord.
Mm. Mm.
So sinaga kitabu ati nasema nitarefer hapa, ama kitabu imepotea, ngoma imepotea, hapana.
Yeah. Mm. Na uogopangi ni kama utasahau?
Ah, huwezi sahau ngoma juu ni kitu napenda utasahau, huwezi sahau ngoma.
Huwezi sahau. Yeah.
Niko na ngoma mingi sana zenye ziko kwa akili.
Ndio.
So nikijua tu ni ngoma fulani nitaimba, nitaflow tu nayo.
Ndio.
So siandikangi chini ngoma mimi.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma. Eh.
Na sasa okay, umeshaandika, uko na album ama uko na EP, uko na nini sasa, ama ni ma singles tu?
Okay, kwa sasa ndio safari ndio imeanza. Sasa ndio umenipeleka mbio kwa album kwa nini umeona?
Hey, mimi nimekupeleka mbio. Ah, usijali, usijali, usijali. Simba nakuanga hivyo.
Nakuanga hivyo, Simba anaenda mbio mbio, but sasa saa hii ni album ndio tu album.
Eh. Eh.
Mambo na album ni kiasi tutatulia tulia, but saa hii ni single single single.
Umeperform kwa mashow, umefungulia curtain raise, umefanya kitu chochote?
Kuperform tumeperform juu kuna show hata ilifaa niende Nakuru leo but sijui kama nitamake. Then juzi
Hakuna kafi, unaweza fika.
hakuna curfew, alafu kuna kama tuseme last Sunday tulikuwa kwa Switch TV. Hiyo ya nini, hiyo ya kina DNG.
Oh.
Alafu kuna time nimekuwa bado kwa Mioka FM. Iko hii side ya South, ni inaitwaje? Huko side ya Kahawa.
Oh, okay. Haya sawa basi, sasa nataka tucheze na wewe mchezo kidogo hapa. Nataka tucheze mchezo wa Smash, Kill na Marry. Si unatambua wasanii wa kike wa Kenya?
Hakika si sana, labda wa
Wa wapi? Wa Tanzania?
okay, wasanii natambua tambua moja moja, hebu endelea tu basi.
Aya, unajua Vanessa Mdee?
Vanessa namjua.
Okay, sawa sawa basi. Aya, wamjua Nadia?
Nadia namjua.
Aya, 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 sasa niende Uganda, niende Uganda. Uganda kuna mtu kweli ametokelea saa hii. Ah, Uganda. Unajua Alicious?
Alisha simjui.
Unajua Alicious? Alicious ni wa Congo. Ah, okay. Ah, ama sasa nikuje Kenya. Unajua natafuta wale Reisi, wacha Reisi bado anakaa kwa Young.
Resi hata namtambua, natambua Resi sana.
Eh. Eh, sasa nataka tuchukue Vanessa Mdee, Nadia na Reisi. Smash, kill, marry. Nani utaoa? Nani utalala na yeye tu kwa kujibamba na nani utaua hapo?
Vanessa Mdee ni vile ako taken.
Ah, ah, hii ni mchezo. Hapana, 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 hapana. Ah, ah, hii ni mchezo, ni mchezo tu. Eh, ni mchezo tu. Yaani ingekuwa hayuko taken tu, imagine hivyo.
Ingekuwa yuko teke.
Yeah.
Vanessa Mdee ni demu unaweza marry.
Eh, okay. Aha.
Ni demu poa, amejipanga na values zake. Vanessa Mdee unaweza marry. Ukitaka fame nini na nini kupati, utaendea Nadia. Atakupatia jina.
Sasa hiyo ni ule unalala na yeye kwa raha zako.
Kwa kutengeneza jina, lakini si boma.
Eh.
Kuna ile ya jina na boma.
Yaani utaua Reisi?
Resi. Side ya Resi
Mm-mm.
ni ngumu kidogo.
Ni ngumu kidogo.
Ni ngumu kidogo.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Unajua ni poa kupenda hao mademu wako young. Unajua naelewa kitu moja kwa hii industry ya Kenya ama Tanzania, wanawake hawako wengi.
Wanawake si
Why do you think that hakuna female singers wengi?
ni vile, okay, sijui kama inakuanga porojo ama ni ukweli. Ukishikilia dem, tuseme nimeshikilia dem, si ndio? Then hata tukishikilia maboy huwa tunakosana. Kuna time inafikanga mnakosana na boy, si ndio? But dem mkikosana naye, hata ikiwa ni side ya biashara, atakuwa sasa akienda na kuchafulia jina hivyo hivyo.
Yeah.
So mademu huenda wakichafua jina. Huyu msai iko anataka, iko nani ala sexual iko nini nini, umeona? So anaenda akichafua jina.
Yeah.
Ndio unapata mademu wengi wanaenda wakididimia. Juu umemshika, then kesho mkikosana kawaida kimzee, biashara ni biashara.
Yeah. So unasema madem tunakuanga na utiaji.
Biashara. Mna sasa zingine mnakuwa na utiaji.
Ay, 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 yaani uoni uko kwa domain ya madem. Haya. Eh, lakini sasa okay, nikuulize kwa sasa. Ni nini inaweza fanya Wakenya wakupende wewe kushinda venye wanapenda mtu kama Otile Brown?
Nikisema sijakutamani, ni uongo nitadanganya, maana moyoni ndani wewe ndio umekwama.
Eh.
Sura yako ya upole, heshima na adabu.
Eh. We, umse ananikatia bana.
Unaangalia pala.
We bana. Hey, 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 hey. Ah, usijali, usijali, inaeleweka, inaeleweka.
Naeleweka.
Manze naweza taka tu wapatie wase social media handles zako pale wanaweza kukupata, na pia yani wapatie namba yako ya simu kama wanataka kufanya kazi na wewe, yani talk to the people.
Okay. Naitwa Prince Kenyan. Kwa Facebook unaweza nitafuta Prince Kenyan, YouTube Prince Kenya, na Instagram bado Prince Kenyan. Kuna ngoma tumeachilia Bachelor Stock Single Lady, enda pale YouTube, Support manze.
Subscribe, subscribe.
Wacha watu wa subscribe kabisa.
Ndio. Yeah, na wenye wanataka kufanya biashara na wewe?
Biashara, kama unataka kufanya biashara na mimi, tuseme unahitaji kufunguliwa agent ya Kenya Power ya tokens kwa duka yako, unaweza ni reach up na hii namba 07 59 70 38 98.
Rudia tena.
07 59 70 38 98.
Yeah. Hey, sawa basi. Pia mimi nataka kukuwa agent wa Kenya Power hapo. Nataka pia mimi. You say I look like Kenya Power, blue and stuff. Yo, yo, manze, I hope DJ amekiungoma manze kama kawaida. This has been Lioness SaySo with me, Sironka the Lioness. Kama kawaida, hit our IG page, DM us if you want to be a guest in the show. That's at Lioness SaySo. Make sure if you want to talk to me personally, manze, Sironka Lioness everywhere, man. No wasting time, manze. Let's hit the stage. Let's do this.
Prince Kenya.
Hey.
Sometimes unayemtaka sio yule unayempata, vile vile anayekutaka pia naye wakupati. Ndo maana penzi kwenye mashaka, tunaishi na wale wasiotutaka, tukitenda jema gani hawataliona afadhali. Fikira zako ziko vibaya kwa kudhani wote nilimpenda, na ni ukweli nilimpenda, ila alikuwa mpita njia, kampeleka kwa mama mzazi na mwoga na tuvizawadi kama